Jina naitwa Rachel Afandi Onacha, nikiwa chair lady wa Sauti ya Wajane Vihiga County, pia chair lady wa Vihiga Widows Sacco ambayo inajulikana kama Viwidiko Sacco Vihiga County. Hii Sacco kwanza tulikuwa tunafanya table banking na Vihiga Sub County wa mama 25 ambao ndio waanzilishi wa hii Sacco. Sasa hiyo tunawaita Mobisanga Group. Hawa mama walikuwa na bidii, walikuwa wanafanya table banking, lakini hizo pesa zilikuwa chache sana, hazikuwa zinawatoshelesha mahitaji yao. So tukaona tutaasa tuwe na hii ya cooperative, yani Sacco ambayo inaweza kusaidia hawa wajane kuchukua loan kubwa na kulipa fees ya watoto wao karo, pia kufanya development zingine kama kufanya biashara na kazi nyingine ambayo wanaona ni muhimu kwao. So tumekaendelea. Last year tulilaunch officially cooperative yetu Sacco ambayo ni ya Viwidiko, na mheshimiwa wetu mama wetu Kedogo alitupatia 6 million. So kupitia kwa hiyo tuko na miradi. Tuko na miradi kama hii ya sungura ambayo tulilaunch last week but one hapo Kegoye. Members wetu wengi wameingia hapo ndio wafuge hizo sungura, na watakuwa wanachukua mkojo wanaleta hapo, wananunua, wanachukua pesa kwa Sacco, wananunua alafu wanalipwa, na wakilipwa watakuwa wanapata pesa mzuri. Sisi wajane tulikuwa tumesahaulika. Sio wote ambao wanapata zile pesa za national government, sio wote ambao wanapata hizi pesa hata za county, hizi zinasaidia wajane na mayatima. Lakini vile mheshimiwa Kedogo alileta hii, wajane wamefurahi, wako na banki yao, wako na cooperative yao, wako na table banking yao, wanaendelea vizuri. Na ukiangalia huwezi kujua ni wajane, wamenona kweli kweli.
Sana. Wale ambao ni wajane wanajua kwa nini ninasema kikundi hicho ni muhimu na tunajali maslahi yao kwa sababu wenyewe wameachwa. Sasa kama ni kufikiria, mtu anatakana afikirie peke yake, labda akipata watu wa mbali anaweza kuweza kuzungumza na waweza kujadiliana mambo fulani, lakini unajua haitatoka ama hatapewa yale mawaidha kama yale angepewa na mume wake. Kwa hivyo nikaona kwamba kikundi hicho challenges ambazo wanapitia ni nyingi sana, wameachiwa watoto, kuna mambo mbalimbali ambayo hata nafikiria angekuwa na mwenzake wangeweza kusuluhisha, lakini inabidi yeye mwenyewe asuluhishe. Kwa hivyo nikaona kwamba kikundi kama hicho nikiweza kuwapatia pesa kutoka kwa National Government Affirmative Action Fund, wataweza kujiendeleza. Na wataweza kujiendeleza kwa njia gani? Hiyo si pesa ya wale kugawana tu na kumaliza iishe. Hapana, nimewaambia watengeneze cooperative yao ili waweze kujisaidia wenyewe katika kuweza kutengeneza miradi, wakipata fedha ya kuweza kusomesha watoto na kufanya mambo mengine katika maisha yao na pale nyumbani. Kwa hivyo ninashukuru wakati ninaona wakiendelea vizuri. Kuna vikundi mbalimbali ambavyo vimeweza kuja pamoja, lakini bado wengine hatujawafikia. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale target yetu ni wajane 10,000.
Tunataka tuanze straight away. Hiki ni chama cha Vihiga Widows Sacco alafu tutakifungua rasmi. Karibu Chair Lady.
Waalikwa na wajane wote na msalimu katika jina la Yesu Kristo. Praise God. Amen. All the time. Asante sana. La sivyo hatungekuwa hapa. Nani anajua wajane? Wajane na orphans na disabled ni watu wa Vihiga Sacco kutoka kwa sub counties. Group ya kwanza from Vihiga wanaitwa Mobisang. Hebu muinuke. Very good. Tuko na Kabutia, Kabutia. Kabutia, Kabutia. Kabutia, huko Sadok, very smart, very smart, Jebrok. Tuko na Mugeri Widows. Mlenda wa Musengele, asante sana. Those are the groups that I'm working with and there are very many. Na nimetembea kwa wamama.
Asante sana Chair Lady. Remember we are going, tutaenda haraka kwa sababu tuko na mkutano.
Hao wamewekwa kando, hakuna watu ambao wanawakumbuka. Wale ambao wamejaa bila kujua watakula nini, leo ni siku yenu.
7 kutoka kwa pesa za affirmative ili wajane wote katika kaunti ya Vihiga waweze kuwa members na waweze kunufaika na pesa hizi. Lazima kila mjane katika kaunti hii aweze kufaidika na miradi ambayo mtakuwa mnafanya. Sawa sawa. Thank you, thank you, thank you. Sawa sawa. Thanks. Haya.